Baba. Oh. Aya.
Vipi bwana? Sasa kuna yule mdada wa kazi. Sijui kama unaweza mleta lini. Sawa, hata kama ni leo afanye bidii aje. Maana kuna vijana wangu hapa wananisumbua, nataka mtu wa kazi, eti mdada wa kazi. Sasa wewe fanya bidii leo aje. Sawa sawa. Haya, tuajaliwe basi. Sawa sawa.
Mwanangu leo sina mchongo mwanangu yani. Mchongo gani leo?
Cheki. Hapo juzi kati nakuta mzee hapo. Wasikia?
Na nakupata.
Mzee alikuwa na kibegi. Alikuwa na kibegi. Lakini sasa sikuweza kukitokea kile kibegi.
Sasa
Lakini nilimcheki rada, nikaona kwamba kila siku kitani kile kile.
hizo ndo anga zake. Hizo ndo anga zake. Kwa hivyo tukimtokea tunaweza tukamwahi, sio?
Hizo ndo anga. Sana.
Tumtokee mwanangu.
Sana.
Basi fanya hivi. Choree rada.
Rada gani nilichomoke hapa after kuvuta twende hapo mwana.
Au sio? Mchongo kweli?
Mchongo kweli mwana.
Mchongo mwanangu.
Sitaki mchongo nani msamsa ujue.
Hamna mwanangu, hamna.
Tunamwaminia huyu mwanangu.
Wewe kwani unicheki mimi mwanangu?
Mimi nakuelewa wewe mzee wa michongo, lakini sasa mchongo wako sitaki umfeli leo maana
Oya wanangu, gani hizo?
Oh. Sana.
fresh.
Fresh.
Safi.
Bana mwanangu hapo, bana mwanangu sawa.
Oh, rada ni gani?
Mwanangu una pepa maana sasa hapa tulikuwa tuanda mchongo lakini hatuna pepa hapa.
Rada gani?
Sielewi.
Pepa pepa. Nakuona umetoka shamba mwanangu.
Tupe tu wake maana leo arosto.
Nimetoka shamba mwanangu. Unajua sasa hii. Yenyewe hapo basi. Pepa basi mavipi?
Kwa hivyo wasema mchongo wewe tunafanikisha, sio?
Na kwamba tuna medi.
Basi usiwaze.
Fanyaje Masai?
Fresh safi.
Sana.
Naona mwachekecha vitu sio?
Ndio.
Mambo yenyewe mwana.
Basi wenyewe mwanangu.
Mambo yetu. Nimekuja na kuongezea ama.
Mwanangu mimi nimekorogwa na sisi kueleza vitu.
Umekoroga na nani tena?
Umekorogwa na nani Mwanangu si mzee pale father mwanangu. Yaani nataka mimi mwanangu ninge jikoni mwanangu nipike. Mimi nitapikaje mwanangu?
Kwani mtoto wa kike mwanangu?
Mwambie mtoto wa kike mwanangu mpaka upike wewe.
Sasa ninavyokuambia hapo mwanangu, tushakorofishana huko nyumbani. Unaona hivi mwanangu mtu mkubwa kabisa, yani mwanangu mkubwa lakini namuona yani hana madili akili kabisa. Yani simuelewi.
Basi cheki, sikilizia, tupatie mchongo. Ile brother yako sisi tuweza medi pia, tuweza mnyorosha.
Lete mchongo mwanangu kama uko sawa.
Check. Sasa mimi nimwambia faza afanyeje? Alete mtoto wa kazi au vipi?
Au sio?
Mimi namsikilizia leo, kesho, kesho kutwa kama atakuwa bado sijaelewa kitu mwanangu cheki. Mimi nawapa mchongo. Hata faza mwanangu mimi cheki. Mwanangu mimi cheki, ona. Naweza ambia jamaa yule jamaa pia mimi.
Wewe mbona unachelewesha?
Cheki, wewe mwana, wewe ni mwana, au sio? Wewe ni mwana. Kama sasa hivi tumedi.
Ona, sasa ngoja niwape mchongo.
Ndio.
Nakusikilizia. Au sio? Angalia. Hiyo ishaisha.
Haipingwi mwanangu, ile ile.
Ishaisha hiyo. Haipingwi.
Mimi naisikia maskani au vipi?
Ndio itakuisha. Au sio?
Tutapatana baadaye basi.
Amini.
Sawa.
Mwanangu sana sana mwana.
Shwari eh.
Basi usimedi mwana.
Hamna noma.
Sawa.
Ile ile hiyo.
Ibra, hebu njoo na mwenzako Sanju.
Njoo kae chini sasa.
Nikwambia baba mtoto wako asikie, usiwamuona sasa. Hata viatu anashikilia. Mambo gani?
Kwani kuna shida gani bwana?
Yaani pesha nikaa mkubwa wako.
Sasa wewe Sanju, si ni mkubwa wako huyu?
Ukubwa bwana, kwani kiti kina cha ukubwa baba bwana?
Hapana, hapana, hebu toka kwa kiti, mkubwa wako akae.
Ni baba bwana.
Wewe nilikwambia mbona unakosa adabu?
Kwani kiti kina cha ukubwa bwana?
Eh?
Na uliangalie.
Hapana, ni mkubwa wako huyu.
Sasa mimi nitakaa wapi?
Mbona unakosa adabu mwanangu? Kaa hapo chini kwanza. Hapo hapo. Ndio siku nyingine utafanya adabu. Kuwa na heshima bwana. Mwanangu Ibra na mwanangu Sanju. Mlinipa wazo lenu nikalipokea, ama ombi lenu, si ndio? Sasa vile ninavyowapenda wanangu, nimefanya mawasiliano sawa, kwamba dada wa kazi aje.
Wewe atakusambia baba dada wakaja na huyu.
Naona unafurahi sana.
Ah, bwana lazima bwana. Baba mimi nimechoka kupika pika.
Ama una
Unajua wewe mvivu. Nilikwambia wewe ni mvivu.
Una akija baba kidogo yani nitafanya tumbo nataka kukunyia mbele.
eh, eh.
Unaofanya tumbo kwani wewe ni mwanamke wewe.
Kunia mbele ndo kusemaje nyinyi vijana, hizo lugha zenu za siku hizi hizo?
Sawa.
Kunia mbele ndo kufanya nini?
Yaani nataka nifanye kitambi. Unajua kazi nilikuwa ni nyingi hapa na konda konda nini.
Lakini wacha aje huyo dada wa kazi.
Usitukumbushe hayo mambo bwana.
Poleni wanangu.
Sasa ole wako wewe dada wa kazi aje afu ujipendekeze pendekeze mwanangu. Wewe mimi nakwambia. Mimi nimekwambia mapema.
Mbona uko hivyo? Situlie ama nataka nikugote.
Mgote kwani nimekufanya nini?
Hapana, hiyo maneno sipendi mpigane mbele yangu, sipendi na wala mje mpigane mbele ya mdada wa kazi, au watakuja kupigana mbele ya mdada wa kazi. Naona wageni ndo wale wanaingia. Hebu Sanju wapokee wale wageni. Sanju, pokea wageni.
Usipokee.
Wewe si uende bwana.
Hapana, huyu ni mkubwa wako, pokea wageni. Angalau mpaka wamefika sasa.
Habari hapa bwana.
Njema sana, karibuni sana.
Asante.
Aha.
Ni hivi mzee.
Naam,
Si ulikuwa umeniambia nikutafute mtu wa kazi hapa.
naam,
Sasa nimetafuta mdada lakini nimekosa.
okay.
Kapata huyu bwana mpambanaji hapa. Naona wewe utafanya kazi vizuri sana.
Nitafanya vizuri.
Huyu ni pastor anasema ni mtu wa kazi.
Sasa baba angalia kabisa hii kitumbo hii
Huyu ni
Ah, wewe mtoto
unaangalia.
mtu wa kazi
wewe.
Hebu tulia, tulia mwanangu.
bwana, huyu ni mtu wa kazi.
Eh?
Bwana mambo gani baba? Si nikwambia ulete mdada wa kazi, sasa mdada wa kazi.
Sasa si ni mtu wa kazi, wacha tuwasikize kwanza.
Sasa huyu atapika huyu ama atatupikia sima ama Biblia mzee. Sasa mimi hata sielewi nini.
Kuwa na heshima.
Hapa hakuna Biblia kijana.
Kuwa na heshima kwa na wageni tulie.
Ngoja ngoja kijana, hakuna Biblia hapa.
Ah, wewe niache.
Wachana na unajua ni mtu wa hasira sana huyu. Eh, sasa unaweza kazi?
Ni kazi gani bwana? Nisikia dada dada.
Nakuona wewe ni pasta, wewe ni pasta kwani?
Nimetoka kanisani tu leo.
Oh.
Si pastor, mimi ni mtu wa kanisa.
Eh, mtu wa kanisa. Lakini karibuni ni kama watakuweka kwa pasta. Okay, ni sawa sawa. Sasa unaweza kazi?
Ni kazi gani ni uniambie ndio nikwambie nitaweza.
Okay.
Nimesikia dada dada, labda mtu anataka bibi aoe.
Ni kazi ya nyumbani kama kuosha masufuria, kufua, fagia fagia kidogo. Eh,
Safisha uwanja nini.
naam.
Hizo ni kazi zangu hizo. Hizo ndio nilikuwa nikifanya huko kwetu.
Okay. Ulikuwa unafanya tayari huko kwenu?
Nimefanya airport yote huko mimi nilikuwa nikikatakata nyasi.
Walikuwa akifanya.
Kulima pia yaweza.
Huko kwetu napika papa wa nazi, nani omena wale wa nazi, muhogo wa nazi, kila kitu najua kupika.
Wewe unajua kupika papanazi.
Basi baba
Si ajabu ndio maana naona kitambi kiko sawa, naonekana alikuwa anakula sana huko.
anaonekana msomi alafu angalia.
Msomi eh?
Angalia mwanzo tai.
Wewe umempenda?
Kwa sawa lakini.
Haya malezi ya baba, haya malezi ya baba. Oh, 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 oh. Aya.
Ni kazi bwana. Acha itwe kazi. Basi wewe. Mtoto na nini wewe? Huyu mtoto na nini lakini huyu mtoto? Ah, hizi ndio kazi ya nyumba nimeambiwa ni kazi hizi. Yeye anafikiri mtoto kuchezea nini huyu? Mimi ni mbaya. Si ungesimama mbona umekimbia? Hiyo tabia yako mimi sipendi.
Wapandesele. Hata siko kituoni. Mimi nimetoka lakini nimeacha Vande Njoroge hapo. Yeye ndio yuko. Hapana, nimechukua mapumziko ya mwezi mmoja.
Polisi!
Serikali.
Polisi! Wewe nao vipi wewe?
Badogo shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Waona sasa.
Salama. Sasa mpolisi huyu. Wewe unajua ni baba mdogo huyu wewe, mpolisi huyu.
Sasa mimi uliniambia kwamba kuna polisi ni babako mdogo.
Wewe nichekecha.
Ungeniambia.
Sasa wewe unajua ni baba mdogo huyu. Huyu si ni baba mdogo huyu. Mpolisi gani? Wewe ndo unanishtua bwana.
Sanju, kwani huyu ni nani?
Nanyi mnakaaje nyinyi? Wewe ni ungeniambia mapema kwamba hapa kuna polisi.
Huyu si ni mdada wa kazi ameleta. Ati dada wa kazi. Huyu ni mfanyikazi ameletwa juzi huyu na babangu hapa nilikuwa nataka dada wa kazi aleta mfanyikazi. Manyama manyama haya kuletea nani? Fanya kazi zako bwana.
Sasa hebu Sanju, niulize, yaani mmeshindwa na kufanya kazi zako mpaka mnaletewa mfanyikazi?
Wewe mtoto acha madharau wewe.
Sasa badogo mambo na kupika sasa mimi nitapikaje? Mimi sijui kupika bwana.
Ibra iko wapi mwanzo?
Wewe nikuulize, kwani huko ulikofanya kazi, uendako kufanya kazi, watu walikuwa hawatoshi?
Ndio yuko ndani.
Mbona ulienda wewe?
Wacha nikwambie, hawa ni watoto wawili tu hapa wakiwa na baba yao.
Uniambie nini?
Sasa wanafanyiwa mfanyikazi wa kazi gani?
Sasa hawataki kulima.
Hii ni kuchezea pesa, lakini haina shida, ushaletwa kufanya kazi.
Wewe ndio umekuja hapa ni mgeni na una maneno. Wewe si ni mgeni hapa. Ama
Sasa mwili wote ule ulikuwa unakimbia baba mdogo. Oh, achekesha wewe.
Mnaleta wafanyikazi tena wa viburi. Ni kitu gani unaniambia wewe?
Achekesha.
Unajua mimi ni nani?
Achana naye bwana huyo.
samehe basi.
Wewe tuheshimiane.
Wewe twende ndani bwana, achana naye huyo.
Sawa. Ah, aka. Wewe.